بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1445، katika silsila ya majalis za sira ya MTUME MUHAMMAD ﷺ sallallahu alayhi wasallam, tulizungumzia katika kikao kilichopita akhiru mufawadhati Quraish ma'a Abi Talib, kikao cha mwisho walichokaa Makuraish na ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib kwa ajili ya kuzungumza na kujadiliana kuhusu suala la MTUME MUHAMMAD ﷺ sallallahu alaihi wasallam na kumtaka amzuie kijana wa ndugu yake kwa madai walioyadai, na hayo tulieleza. Leo insha Allah taala tuzungumzia katika matukio makubwa yaliyotokea akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo Makka, nalo ni tukio la wafatu Abi Talib, kifo cha ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib. Lam yalbath Abu Talib an wafathu almaniyya, وكانت وفاته بعد خروجهم من الشعب في آخر السنة العاشرة من المبعث. Baada ya kile kikao tulichokizungumza katika kikao kilichopita, Abu Talib hakukaa muda mrefu akafikiwa na mauti, na hili tukio lilitokea mwaka wa 10 au mwisho wa mwaka wa 10 kutoka kutumilizwa kwa MTUME MUHAMMAD ﷺ sallallahu alaihi wasallam. Wanaoviona wamekhtalifiana ni mwezi gani alifariki Abu Talib. Wengine wakasema ilikuwa ni mwezi wa Ramadhan, wengine wakasema Shawwal, wengine wakasema Rajab, wallahu a'lam. Lakini mwaka huu wa 10 ndio aliyofariki. Wadhālika qabla al-hijrati bi 3 sinin, wa huwa yawmaidhin ibn 85 sana. Na tukio hili lilikuwa ni kabla ya hijra kwa miaka 3. Na Abu Talib wakati huo alikuwa na umri wa miaka 85, mtu mzima, aliishi miaka 85. Walamma hadarathu alwafa dakhala alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, zilipoonekana alama za kuwa huyo mzee karibuni ataondoka, maradhi, aonekana kuwa ni mgonjwa sana, pengine wakati wote aweze kuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia kwake, وعنده أبو جهل وعبد الله بن أمية في نفر من قريش. Na pale ndani alikuwepo Abu Jahl, Abdullah ibn Umayya na wengineo katika Makuraish. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ammi yake, ay am, qul la ilaha illa Allah Kalimatan uhajju laka biha 'inda Allah, ewe ami yangu, sema la ilaha illa Allah, ili neno nitakutetea kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukilitamka. Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath asema wakaannahu sallallahu alayhi wasallam فهم من امتناع أبي طالب من الشهادة في تلك الحالة أنه ظن أن ذلك لا ينفعه لوقوعه عند الموت، أو لكونه لم يتمكن من سائر الأعمال كالصلاة وغيرها، فلذلك ذكر له المحاججة. أسيما كما MTUME صلى الله عليه وسلم alifahamu kule kukataa kutamka Abu Talib la ilaha illa Allah katika hali kama ile ni kuwa pengine adhania kuwa haitamfaa kwa sababu amekaribia mauti. Na hapa hakuwa katika sakarati al-maut, amekaribia kufa, au akadhania kwa kuwa hakumakinika kufanya amali njema kama swala na nyinginezo, basi hii kalima haitamfaa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtajia na kusema kalimatan uhajju laka biha inda Allah, nitasimama nikutetee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tamka la ilaha illa Allah. Faqala Abu Jahl wa Abdullah ibn Abi Umayya atarghabu an millati Abd al-Muttalib. Abu Jahal alikuwa pale. Abu Jahal alikuwa na bidii sana katika kuwapoteza watu wasikubali tauhid, na ndio maana ufananishwa yoyote ambaye ana bidii na kufanya kampeni kuipinga tauhid, kampeni yake imefanana na nani? Ya Abu Jahal. Abu Jahal kampeni alifanya sana, hili jambo alilibeba katika kifua chake kuwa kwa njia yoyote ili mtu asimfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yeye na Abdullah ibn Umayya wakamwambia Abu Talib, afwan Abdullah ibn Abi Umayya wakamwambia Abu Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib, hivi wewe wataka kuiwacha na kuitupilia mbali mila ya babako Abdul Muttalib? Wamejua mahali pa kumgusa, sababu walikuwa na asabia kuwa babangu, babu yangu alikuwa hivi, kwa namna hiyo, wakamtajia babake. Falam yazal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'riduha alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kila wakati amwambia ili neno, sema la ilaha illa Allah. Wayuidu lahu tilka almaqala, amrejelea ile maneno, ya ammi qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Na huku upande wa pili kina Abu Jahal anamwambia nini? Atarghabu an millati Abdul Muttalib, taka kuiwacha mila ya Abdul Muttalib. Mila ya Abdul Muttalib shikamana nayo, usiiwache, babako yule, yani wamtia maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwarejea, hatta qala Abu Talib akhira ma kallamahu, Abu Talib neno la mwisho kabisa alipozungumza nao akasema, ala millati Abdul Muttalib, mimi niko katika mila ya baba yangu Abdul Muttalib, nimekita pale pale, siondoki. Sikuwa eti wamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muongo, la, yajua ni mkweli. Ndani ya moyo wake ajua kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam azungumza ukweli kabisa. Lakini hii ndiyo hali. Ukiwaweka marafiki wabaya karibu yako, hii ndiyo hali. Tizama athari ya as-suhbatu al-fasida, athari ya masahib waovu. Kaifa ja'alat Aba Talib yamutu ala al-kufr, Vipi urafiki mbaya? Tizama athari yake, umemfanya Abu Talib afi katika kufru. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza maneno ya kweli kabisa aliposema, almar'u ala dini khalilihi, mtu huwa yuko katika dini ya kipenzi chake, yuko katika mwenendo wa yule anayetembea naye. Falyanzur ahadukum man yukhalil, atizame mmoja wenu yule rafiki yake anayempenda nani, ni mtu wa aina gani. Na katika riwaya man yukhalit, atizame nani atangamana naye. Huna ruhusa Muislamu kuwa na rafiki unayemtaka. Usije kutuambia na kujipiga kifua kuwa mimi na uhuru wa kuchagua mtu yoyote. Sheria haikukupa uhuru huo wa kuchagua rafiki tu yoyote, la, bali imekuelekeza katika kutafuta rafiki mzuri. Falyanzur ahadukum man yukhalil, atizame mmoja wenu ni nani anayemfanya rafiki yake kipenzi chake. Nani? Kila mmoja ajiangalie. Na tukizungumza haya si lazima ati awe ni kafiri, aweza kuwa Muislamu mwenzako, lakini akawa akupeleka katika njia si za sawa. Kaa mbali naye, si rafiki anayekupeleka katika uovu, uchafu, uraibu. Kaa mbali naye mtu kama huyo. Na lau kama hawa watu waovu wangelikuwa watu wakimbia, wangebadilika wao. Na usiseme yani shetani akakutia wasiwasi akakwambia kuwa tembea naye yule, kisha wewe utambadilisha, utabadilika wewe. Kuna kijana kitambo alikuwa nasomesha vijana hapa, alikuwepo kijana kitambo sana, sidhani kama mtu alimkuta hapo katika nyinyi, lakini huyo kijana alikuwa ni hafidh, hifadhi Qur'an. Lakini akaja hapa ikawa ukimsomesha yeye akufungulia macho tu, anenda bwana kahifadhi matni, na yeye ashahifadhi Qur'an, hifadhi. Akirudi hamna kitu, asoma wewe ahifadhi kitu. Kisa nikimwangalia, mbona mdomo wake umepiga weusi weusi, vidole vyake hapo kama vimechomeka chomeka. Jamaa vipi? Sasa mimi sitaki kuamini kile ambacho moyo wangu waniambia huyu afuta bangi, lakini nasema hafidh tusoma Qur'an, sidhani kuna kitu gani sijui, lakini huyu ankaa kama afuta bangi. Mara siku hiyo mzazi wake akaja hapa hapa msikitini, ustadhi kidogo nini, nataka uzungumze naye kijana. Aha, atembea na marafiki si wazuri. Kisa chake ni nini? Kuna vijana waitwa wakali kwanza huko, yeye alikuwa ndo maalimu wao. Sikizeni vizuri, wallahi alazim, siwaambii kitu natunga. Yeye wale vijana mwambia, njoo bana utusomeshe Qurani bwana, oya njoo oya, hivyo. Na yeye akawafuata, wallahi alazim, akawafuata eti enda kuwasomesha. Babake akimkataza, mimi nenda kuwasomesha wale, akasomeshwa yeye. Kweli yule kijana Qur'ani yote ikaruka. Mimi ninashuhudia Qur'ani yote ikaruka, akawa hajui asoma. Unajua kichwa kimekuwa bangi sasa, hashiki kitu, akisomeshwa shiki. Mwisho nikikumbuka, sijamuona tena, lakini mwisho kukumbuka ilibidi babake ampeleke kwenye chuo cha umakanika kutengeza magari tu, awe spana boy pole pole mpaka ajue angalau afanye kitu katika maisha yake kenye manufaa na yeye. Rafiki mbaya kitu kibaya sana, chunga sana. Kama vile rafiki mzuri akuleta katika mazuri, rafiki mbaya akupeleka katika mabaya. Chunga sana, haswa nyinyi katika huu umri wa ujana. Angalia ni nani rafiki yako.
Katika riwaya ya kisa katika Sahih Muslim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li'ammihi qul la ilaha illa Allah ashhadu laka biha yawm al-qiyamah, sema la ilaha illa Allah, mimi nitashuhudia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa umetamka ili neno siku ya kiyama. Akasema hivi, qala laula an tu'ayyirani quraish, lau kama sikuchelea makuraishi kunitia mimi aibu, kunizungumza vibaya baada ya mimi kuondoka. Angalia anavyopenda fakhri, watanizungumza vibaya baada ya kuondoka. Yaquluna inma hamalahu ala dhalika aljaza', kilichombebea kule ni kule kukosa subra, kusubiri katika dini ya baba yake na nini. Lau kama si hayo maneno hayo watakaonisema mimi, la aqrartu biha ainak, ningekupumbaza macho yako na kukufurahisha kwa kutamka hilo neno. فأنزل الله تعالى إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Hakika wewe huwezi kumuongoza unayemtaka. Na hapa ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa zake ambazo hakuna binadamu wala kiumbe yoyote aweza kuwa nazo. Hakuna anayemiliki hidayah isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hidayatu tawfiq wassadad, Allah akuongoze katika kuifuata haki, hakuna anayemiliki hilo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki kisa kina ibra sana. Katika fawaid ambazo zitaja wanaoviona katika hiki kisa, jawazu ziyarati alqarib almushriki wa iyadatuhu, yajuzu kumzuru jamaa yako wa karibu hata akiwa mshirikina, akiwa mgonjwa kwenda kumtembelea, kumjulia hali yake. وفيه أن التوبة مقبولة ولو في شدة مرض الموت. Ibn Hajar hizi faida ndo zitaja katika Fathul Bari, asema kadhalika katika hii hadithi kuna faida kuwa tauba yakubaliwa hata kama mtu yuko katika maradhi ya mauti, ameshikwa na maradhi, ajua wazi mimi maradhi haya nafa. Sababu wako wengine wasema kuwa haikubaliwi tauba ya yule ambaye maradhi yake ashajua ni hakika atakufa. Usawa ni kuwa tauba yake yakubalika kwa ushahidi kisa. Hatta yasila ila almuayanati fala yuqbal, mpaka ifikie hali sasa ile roho yatolewa, awaona wale malaika sasa wamtoa roho pale, atakatubia haifai chochote. Lakini kabla ya hapo tauba yake yakubaliwa. لقوله تعالى فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا. خلاص, ikifika muayana hapo ndio tauba ikubaliwa. Lakini maadamu ni maradhi tu, hajafika kuwa yuwafa sasa, tauba yake yakubaliwa. Kadhalika fihi anna al-kafira idha shahida shahadata al-haqqi naja min al-adhab. Kafiri akitamka shahada ya haki, yani la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyu aokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lianna al-islam yajubu ma qablahu, sababu Uislamu wafuta makosa yote yaliyopita kule nyuma. Kadhalika kuna faida ambayo tutahitaji, lakini baada ya kueleza hii hadithi au nitaieleza inshallah huko mbele. Ni kuna faida anna adhab al-kuffari mutafawitun, adhabu ya makafiri yatafautiana, hawako wote katika sehemu moja motoni. Tizama Abu Talib ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemtetea sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamdafia. Huyu adhabu yake iko tofauti na makafiri wengine.
Na hii ni katika khasais ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia kwake yeye katika makafiri wengine peke yake. Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib atakuwa ndugu yake. Qala lin-nabii sallallahu alaihi wasallam, ma aghnaita an ammika, umemfaa nini ammi yako ya Rasulullah? Fawallahi kana yahutuka wa yaghdhabu laka, alikuwa akikutetea sana, akasirika wewe ukiudhiwa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huwa fi dhahdahin min nar, atakuwa katika sehemu ya juu juu ya moto, yani adhabu yake itakuwa akiwekwa katika sehemu ya juu ya moto wa Jahannam, ile miguu yake itawekewa makaa ya moto, achomeka sehemu ya miguu ile. Walaula ana, na lau kama si mimi, bimaana kama si shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakana fi darki al-asfali min an-nar, angelikuwa katika tabaka la chini kabisa la moto, kwa chini kabisa. Asa kafiri ambaye imethubutu kuwa shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itamfaa kwa ajili ya kupunguziwa adhabu ni Abu Talib peke yake. Ama kile kisa cha Abu Lahab kile hakimu kile tushakizungumzia huko nyuma. Abu Lahab aduun ladud, adui mkubwa yule muovu. Alafu useme kuwa eti apunguziwe adhabu kwa sababu ya maulidi. Jamaa maana ingawa ile tumelizungumza huko nyuma tukalimalizia, wakatukana sana makhurafi, lakini alhamdulillah hawakuwa na jawabu, hawana jawabu juu. Hutunga uongo wakautia pale ili mradi kutetea maulidi tu. Na subhanallah, awam wengi katika wakhurafiyun hivi waamini wao kweli kuwa anayepinga maulidi hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu waamini kweli, yani wametekwa akili kiasi cha kuwa waamini kweli kabisa kuwa ambaye apinga maulidi hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe fikiria mtu amelishwa fikra hiyo kisha umwambie maulidi bid'a, kuna tusigana ambao watakutukana. Si wewe wampinga nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio akili yao wanavyoambia, sababu ndivyo walivyolelewa hivyo, na wale waliowalelea wajua wafanya nini, wakiwa wawapoteza wajua wao wafanya nini. Wao wajua kuwa wanaopinga maulidi si ati hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajua, lakini hawasemi hivyo. Wao wawachorea taswira wale watu kuwa anayepinga basi hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kujua wale Waislamu ambao hawampendi Mtume ni wale. Sasa Waislamu gani? Kuna Muislamu kweli hampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuna Uislamu gani kwa mtu ambaye hampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Uislamu kutoka wapi? Lakini maskini ndio fikra alizolishwa, hawajui, hawakusoma isipokuwa zile hadhara za maulidi wanazohudhuria basi, na wenyewe wajua. Yani kile anachokisikia katika maneno yanayofungamana na dini akisikia siku za maulidi tu, sasa na ni uongo tu. Jana nimesikia kisa cha ajabu sana, sijawahi kufikiria kama mtu aweza kuzungumza kisa kama hicho. Sikubeba simu hapa, lakini kwenye hadhara ya maulidi jamaa akaeleza kisa cha ajabu sana, na sijui kwa nini wapenda kueleza visa kama hivi ajabu ajabu. Wasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja amuuliza Jibril, wewe umri wako una miaka mingapi wewe? Wewe ukitaka kujua hadithi maudhu iangalie vile ilivyo tu, imeketi kama paukwa pakawa. Sikiliza hapa, una miaka mingapi? Akamwambia mimi sijui miaka yangu, lakini kuna nyota kutoka mimi ni umbwe naiona, kisha ile nyota nikiona yapotea baada ya miaka 70,000 ndio naiona tena.
Na nimeiona mara, yani nimeiona kwa miaka 70,000. Sio nifahamu. Yani ile miaka 70,000 ikipita naiona, nimeona mara 70,000. Kila nikiona yapita miaka 70,000 kisha naiona tena. Miaka 70,000 kisha naona tena. Nimeona mara 70,000. Sielewa. Atakuwa mzee sana. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, uone ile nyota uiona? Ile mimi yule. Wajua ile mtu akucheka. Pumbavu makhurafi. Yani hamna. Nenda kaitafutia hiyo hadithi utakuta wanavyosema la asla lahu, haiko kokote katika jamaa wameitunga. Sheitan katika mashaitani nkaa akatunga hadithi, kisha jamaa keti basi ikikisa ukimwona yani utasema mashaallah azungumza kweli. Ona mi wallahi natamani siku moja ningekuwa ninakaa nikamsikia mtu aseme kama hivyo, mimi nitaka kuwaudhi, nitasema mbele yake mrongo, wallahi alazim, mbele za watu wote msikitini nitasema hivyo, wala sitojali. Wamsemezea uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi hiki bwana, hawajali shekhi, ma yubalun salala. Hii mijitu sijui mijitu aina gani, sijui miji wanafunzi wa Dajjali hawa waje kuwadanganya Waislamu. Uongo bwana. Sasa waona ukipinga huu uongo wao watachora picha kama wewe wataka kumshukisha daraja nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kweli. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sisi tumwambia huyu shekhe kwa huo uongo, ikiwa ulikuwa hujui basi simama uambie watu kile kisa ni cha uongo, mimi nimesema uongo. Lakini kama wafanya kusudi, chagua mahala pako kabisa pa moto wa Jahannam. Chagua kiti chako kabisa kule kwenye pembe ile nataka kukaa, wakaa ndani ya moto wa Jahannam huko. Wafikiria kumsemezea uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa na kumsemezea yote? Hivi umwambie mtu kisa kama hiki unataka kumsilimisha, sasa atakuona wewe mjinga sana. Kile kisa chenyewe cha piga kelele cha mwambie yule anayekieleza bwana urongo, kisa chenyewe hakikubali. Yani wajua kuna ile hadithi hii ni maudhu' la asla lahu, haina asli katika vitabu vyovyote vya hadithi, lakini jamaa waeleza kama kweli. Turudi hapa, na jamaa wana taabu sana, khurafi. Na hiki kisa ukawathibitishia kuwa ni uongo, na hivyo hivyo wewe utatukanwa tena matusi. Siku hizi wampanda kidogo kutukana babako mamako na hivyo, wana adabu wao. Lakini wewe ukazungumza kusema huu ni uongo, wewe watukana mashekhe zetu bwana, watutukania mashekhe, sio? Wacha turudi hapa. Dafnu Abi Talib. Alipofariki Abu Talib katika shirki, suala linalofuata sasa ni maziko, itakuwaje? Mwanzo hapa kuna funzo zuri sana tutalisoma katika jambo linaloitwa alwalau walbara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Pamoja na kuwa Abu Talib alimtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake na kukasirika anapoudhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikufa katika shirki. Mwanzo hapa ukisoma hili yatakikana tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kuwa sisi ametupa neema ya Uislamu. Hii ni neema kubwa sana. Angalia, huyu ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana ameishi naye, amemlea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajua ukweli wake, kisha kukubali Uislamu. Mimi na wewe Allah akatupa Uislamu, alhamdulillah, fi neema. Sisi tuko kwenye neema kubwa sana. روى أبو داود في سننه والطيالسي في مسنده بسند حسن. الشيخ الألباني Hii hadithi pia ameitaja katika Ahkamu Janaiz wa Bid'ah. An Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala lamma mata Abu Talib ataitu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam faqultu. Ali ibn Abi Talib babake nani? Ni huyu Abu Talib, ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu mzee huyu ni baba yake Ali radhiyallahu anhu. Asema Ali bin Abi Talib lamma mata Abu Talib, si muona ile lugha inazungumzwa, alipofariki Abu Talib. Akusema alipofariki nani? Baba yangu. Asema alipofariki Abu Talib, ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqultu, nikamwambia hivi, inna ammaka ash-shaykh ad-dal qad mat, yule ammi yako, akusema yule babangu, angalia alwala walbara, yule ammi yako wewe mtu mzima aliyepotea yule mpotofu ashakufa, yani sasa mfanyeje mimi? Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idhhab fawari abaka, nenda kamziki baba yako wewe peke yako, nenda kamziki, usimuoshe, usifanye chochote, nenda kamziki. Thumma la tuhdithanna shay'an hatta ta'tiyani, kisha usifanye chochote. Yani yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda kumzika. Ambe we nenda mchukue yule, nenda kamfunike kwenye kaburi, tafuta sehemu mzikieni kule, kamzike huko, kisha usifanye chochote, njoo. Qala radiyallahu anhu fawaraituhu, nikaenda nikamzika, sababu hakuna kumzika isipokuwa wao, kaenda kamzika. Thumma jitu, kisha nikamjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faamarani faghtasaltu, akaniamrisha nikaoga, wadaa li, kisha akaniombea dua. Kwa hivi ndivyo ilivyokuwa mwisho wa nani? Wa Abu Talib. Hali yake itakuwa vipi siku ya Kiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Muslim hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala ahwanu ahli an-nari adhaban Abu Talib, katika watu wa motoni kufaru, yule ambaye adhabu yake ni nyepesi kabisa ni Abu Talib. Wa huwa munta'idun bina'alaini, atavishwa viatu viwili vya moto chini ya miguu yake. Yaghli minhuma dimaghuhu, bongo lake litakuwa latokota kwa ule umoto wa vile viatu alivyovishwa, na yeye ataona na adhabu kubwa kuliko mtu yoyote mwingine, lakini ndiyo yule ambaye adhabu yake ina afadhali kuliko wote, na afadhali kabisa. Yani subhanallah, huyu ndio afadhali. Je, wale waliko chini kule ile hali itakuwaje? Je, wale innal munafiqina fi ad-darki al-asfali minan nar, na'udhu billahi minan nar. Kwa Abu Talib akafa katika hali kama hii. Alipofariki Abu Talib, akhadha almuslimuna yastaghfiruna limautahum alladhina matu wa hum mushrikun. So Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema atamuombea maghfira maadamu hajakatazwa. Waislamu waliposikia hivyo pia wao wakaanza kuwaombea jamaa zao waliokufa katika shirki. Fa anzala Allah ta'ala ma kana lin-nabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Akamkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini kuwaombea maghfira washirikina, sababu haiwafai chochote maadamu wamekufa katika shirki, wasiombee maghfira. وأنزل الله تعالى كذلك إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Hakika wewe huwezi kumuongoza unayemtaka. Na hapa hidayah inayokusudiwa ni hidayah tawfiq, ya kumfanya mtu kuikubali ile haki. Na hapa ndiyo apata utulivu, ni ibra hii yule anayelingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kuwaongoza watu haliko katika mikono yetu, hilo liko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin.
Ikiwa mitume wa Allah juu yao ni kufikisha ile risala waliopewa na Allah waziwazi, kadhalika wama ala ad-da'ina ba'dahu illa an-nasiha, na wale wanaolingania baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam hawana wao isipokuwa nasaha. Wewe toa nasaha, lingania. Jambo la mtu kuongoka liko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, na usikate tamaa. Kuna baadhi ya watu wasema wale hata ukawalingania vipi hawaikubali haki. Wewe kwani nani wewe ukawahukumia watu? Wewe lingania, lingania tu, anayetaka ataikubali, asiyetaka basi ni yeye mwenyewe amechagua njia yake, lakini wewe ni juu yako kufikisha. Ama masala ya nyoyo za watu anayezimiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala, yusarrifuha kaifa yasha, azigeuza anavyozitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ni yale yanayofungamana na kifo cha Abu Talib, na tukio linalofuata huko mbele ni wafatu Khadija radhiyallahu anha. Hayo tutakuja kuzungumzia insha Allah, na tumzungumzie Khadija radhiyallahu anha na fadhila zake katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.